Spika, kwa kunipa fursa hii kabla ya kujibiwa swali langu ambalo kama ambavyo kiti chako kimeagiza, naomba kwa ruhusa yako nitoe taarifa fupi kuhusiana na ajali ya moto ambayo imetokezea katika skuli ya dakhalia ya Kengeja, katika skuli ya ufundi dakhalia ya wanawake Kengeja Pemba, siku ya tarehe 16 mwezi wa 5 2022 mnamo saa 12 na dakika 50 katika dakhalia ya wanawake kulitokezea ajali ya moto. Katika moto huo uliteketeza vyumba vitatu pamoja na vitu vyote ambavyo vilikuwemo katika dakhalia hiyo. Kwa bahati nzuri, wakati moto unatokea, wanafunzi wote walikuwa tayari wamesha kwenda shuleni na wako assemble kwa ajili ya taratibu za kuanza masomo kwa siku hiyo ya asubuhi. Mheshimiwa Naibu Spika, chanzo cha moto huu mpaka sasa hakijajulikana, lakini tayari kamati maalumu ya uchunguzi imeshateuliwa kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa kina ili kujua chanzo cha moto huu ambao kwa kiasi kikubwa umeathiri wanafunzi 44 ambao walipoteza kila kitu chao isipokuwa nguo tu ambazo walikuwa wamevaa wakati tayari wako madarasani. Mheshimiwa Naibu Spika, hatua za awali zilizochukuliwa tangu moto ulipotokezea jana ni kuwaruhusu wanafunzi hao 44 kurudi majumbani kwanza ili kuwa sawa kiakili, na kesho watarudi shule kama kawaida, na shughuli za masomo tangu jana zinaendelea kama kawaida katika shughuli hiyo. Na kwa sasa Wizara ya Elimu ikishirikiana na Ofisi ya Makamu wa Pili tayari imeshapeleka vitu vya dharura ikiwemo magodoro ambayo yatakabidhiwa leo ili wanafunzi hao watakaporudi
Waheshimiwa, naomba hii taarifa ni muhimu sana, kwa hiyo naomba usikivu wenu, naomba sana usikivu wenu, minong'ono imezidi. Asanteni.
kukabidhiwa vifaa vya awali ikiwemo magodoro ili wanafunzi hawa kesho watakaporejea wapate sehemu salama ya kuendelea na masomo yao. Lakini pia kwa sasa wanafunzi hawa ambao wamerudi na familia zao wametakikana watakaporudi sasa warudi na vile vifaa ambavyo ni muhimu, lakini tayari wahisani mbalimbali wameshaonyesha nia ya kusaidia ile changamoto ambayo imetokezea vifaa ambavyo vimepotea. Kwa hiyo sisi Wizara ya Elimu tukishirikiana na Ofisi ya Makamu wa Pili tutaendelea kukusanya ili kuwapa mahitaji yote muhimu wanafunzi hawa ili kuona hali ya masomo inarudia kama kawaida. Kwa niaba ya serikali tuwashukuru wanafunzi wote, wahisani wote, lakini na raia wema wote ambao jana walionyesha utulivu mbali na sitofahamu kubwa ambayo ilitokezea. Na katika ajali hii zimamoto ilifanikiwa kuudhibiti moto huu ndani ya saa 1:30, kwa sababu moto umetokezea saa 12 na dakika 50, zimamoto ilifika saa 1:30, lakini saa 2:30 moto ule ulikuwa umeshadhibitiwa na hali ikawa shwari, na katika maeneo mengine ya skuli masomo yakawa yanaendelea kama kawaida, ukiachilia mbali sitofahamu ambayo ilitokezea katika lile eneo la dakhalia tu. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya taarifa hiyo kuiwasilisha, naomba taratibu za baraza ziendelee kama kawaida. Asante.